Naam, hii ni Young Africans ikitoka hotelini kuelekea katika uwanja wa Versfeld Stadium ambapo utapiga mchezo wao wa pili wa robo fainali dhidi ya Mamelodi SUNDOWNS. Huyu ni Pacome Zouzoua anaingia kwenye gari, hapana shaka ni mmoja kati ya wachezaji nyota wa kutegemewa kabisa. Na huyu ni Lomalisa Mutambala, hapa namuona kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na mkurugenzi meneja anamzungumzia Walter Watson na wachezaji wengine wengi wanawasili katika wanaelekea katika uwanja ambao kitapigwa leo dhidi ya Mamelodi SUNDOWNS majira ya saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na huyu anaingia kwenye gari bila shaka ni Faridi Musa. Wachezaji wengine wao wanaingia, huyu ni Mudathiri haya akiwa ametangulia hapo mbele na wachezaji wengine wengi na wanafuata nyuma. Nini hasa ambacho wanayanga wanakitegemea hivi leo? Ni kuona timu yao inapata matokeo mazuri, ni kuona timu yao inakichakaza vikali na kurudisha furaha maeneo ya Jangwani. Dua ziongeze kwelikweli na Max Nzengeli pia bwana mdogo Dennis Nkane, Clement Mzize, lakini pia Skudu Mahales Makudubela ndani ya ndinga anaingia mololo kabisa, moja kati ya wachezaji ambao of course wametokea katika taifa hili la Afrika ya Kusini na ni nyota kwelikweli ambaye alisajiliwa kwa gharama kubwa na kwa promotion kubwa ambayo of course na huyo anayoingia kwenye gari sasa hivi ni Mudathiri Yahya. Wachezaji wa Yanga wapo tayari kwa namna ambavyo wanaonekana, appearance zao na the way walivyo inaonyesha kabisa ni dhahiri shahiri kwamba wako tayari kuivaa Mamelodi SUNDOWNS, wako tayari kuweza kuipambania klabu yao kufuzu kuelekea katika. Huyu ni aliyebeba kitandawili na huyu si mwingine ni Miguel Gamondi, mmoja ya watu ambao wamebeba kitendawili cha Young Africans, mmoja kati ya makocha ambao of course leo tunasema ni makocha ambao watakwenda kuamua mchezo huu kwa kiasi kikubwa. Ni nani mwenye nafasi ya kuweza kutinga hatua inayofuata, nani mwenye nafasi ya kuweza kufanya vizuri? Basi ni mtihani ambao Miguel Gamondi anao, lakini hapana shaka anaweza kutegua ama anaweza akatengeneza kitendawili kingine kwa upande wa Mamelodi SUNDOWNS na akatengeneza historia mpya kwa Young Africans. Ni moja kati ya makocha ambao of course wana uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, ana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira na hii ni management nzima ya kiufundi ya Young Africans ikiwa na kiongozi wao Miguel Gamondi, lakini pia makocha wengine wasaidizi wapo hapo kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Moja kati ya kitu ambacho kinahitajika hivi leo ni kuhakikisha Young Africans inafuzu kwa namna yoyote kuelekea katika hatua ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hiyo ni moja kati ya target yao ambayo wamekuwa wakitegemea, ni ndio mpango kazi wao kwa namna moja ama nyingine. So far so good ni kuelekea katika mchezo huu adhimu, mchezo wa kipekee, mchezo ambao umebeba matumaini makubwa, mchezo ambao umebeba heshima ya taifa, mchezo ambao umebeba of course mustakabali wa baadhi ya wafanyakazi ndani ya kikosi kikiwemo benchi la ufundi. Ikitokea pengine kwa bahati mbaya Young Africans ikafanya vibaya dhidi ya Mamelodi SUNDOWNS, basi kunaweza kukawa na thank you kibao tu pengine kwa mitazamo ya watu tofauti tofauti pengine.